إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nikiwa kwanza kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na kesho akhera itafungamana na uchaji Mungu na yale ambayo utayafanya yanayoelekea katika ucha Mungu. Ikhwani wa ahbabi fillah, hutuba yetu leo tutaangalia hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi ambayo anasimulia Ibn Abbas akieleza ya kuwa siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimuhusia akimwambia, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, na kuendelea hadithi hii. Hadithi hii ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hadithi ambazo zimeshika Uislamu na zimeshika misingi mikuu katika dini yetu ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana. Kipindi hicho Ibn Abbas bado ni mtoto mdogo, anahusiwa maneno ambayo ya uchamungu na maneno ambayo ashikamane nayo katika dini yake. Na mwanadamu au Muislamu anatakikana awe na kijana wake, akiwa na kijana wake awe anamuhusia maneno mazuri ya uchamungu, maneno ambayo yatamfanya aishi katika dairatul Islam. Mtume anamwambia, ya ghulam, ewe kijana we, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, fuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, yafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, na uyaache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Ukimhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ala hududihi, na ukayafanya ukajiepusha na yale ambayo amekukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhuka, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza. Ihfadhillah tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala utamkuta mbele yako. Yote ambayo utayafanya wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza. Yote ambayo utayafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutia taufiki. Yote ambayo utayafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuta mbele yako jambo lile wewe unaliomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Ndio anamwambia ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, utamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako. Akampa mafundisho sasa, idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo unaliomba katika masala ya ibadat, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe makaburi, usiende ukaomba mizimu, usiende ukaomba mtu ambaye kiumbe ambacho hakiwezi kukusaidia wewe. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakutosha Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kuwa wewe ni mwenye kumuomba yeye, anatosha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billah, mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maradhi, mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale ambayo ushashindwa, mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume wa Allah anashindwa, ameugua sana, mpaka anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni maghlubun fantasir. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nishashindwa, mimi sina uwezo, sina uwezo tena, fantasir, ninusuru basi. Anaomba nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ukitaka msaada katika imani, muombe msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu masahaba ridwanullah alaihim ajma'in walikuwa wao wanataka msaada hata chakula. Akiwa mtu amehangaika lakini amefeli, anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimehangaika mimi chumo langu la leo, lakini nimekosa riziki. Wa anta khairur raziqin, na wewe ni mkubwa, ni mbora wa kuruzuku, uruzukuni ya Rabbi, niruzuku yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anampa sababu ya riziki, anapata riziki yake. Sisi leo jambo dogo tu ushachoka, ushachoka tayari, unaanza kutapatapa, unaanza kuhangaika, unakwenda kugonga milango ambayo haupaswi hata kuigonga. Hatusemi misaada ya kusaidiana ya kawaida, unakwenda kwa waganga kwenda kuomba misaada mibaya. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kumwambia Ibn Abbas, waalam anna al-ummata, hakika ya umma, elewa na kutambua kwamba umma wa aina yoyote, lau ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uk, elewa ya kwamba hata kama umma watu wakusanyike ili wajikusanye wakunufaishe wewe na jambo lolote lile ambalo jambo hilo wewe utanufaika nalo, Lam yanfauk, hawataweza kunufaisha jambo hilo, illa ma kataba Allahu lak, isipokuwa kile ambacho Allah wewe amekuandikia. Watu wafanye wafanyavyo, lakini ikiwa Allah hajakuandikia haliwezi ukalipata. Ikiwa riziki ni yako, ni yako tu, hayuko mwingine wa kuweza kuizuia abadan. Anaendelea kumwasa, anamwambia wa in ijtamau ala an yadurruka bishai'in lam yadurruka illa bishai'in qad kataba Allahu alayka. Elewa ya kwamba hata kama watu wanakusanyika kwa jambo ambalo wakuweza kukudhuru wewe, lam yadhurruk, hawaweza kukudhuru hata siku moja, illa ma kataba Allahu alaik, isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia kikufike. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna ambacho kitatufika sisi isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia kikufike. Hauna hila ya aina yoyote wala hauna ujanja wa aina yoyote ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia jambo likufika, litakufika tu, hauna ujanja. Kwa nini? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhufu, kalamu za kuandika zimeshaondolewa na nyaraka zilizoandikiwa maandishi hayo zimeshakauka. Kadari ya Allah ishapita tayari, haliwezi kufika jambo ambalo Allah hajataka likufike, haliwezekani. Na hauwezi ukala riziki ya mwenzako abadan aslan. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuhusia sahaba yake Ibn Abbas. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihfadhillaha tajidhu amamaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako. Mjue Allah subhanahu wa ta'ala fi rakhai, mtambue Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, yaarifuka fi shidda, wakati wa tabu wa shida Allah atakujua na wewe. Mja wangu huyu alikuwa ananitambua kipindi ana neema, leo neema imemuondokea mja wangu huyu na ananitambua, basi mimi namsaidia mja wangu huyu, wala ubali wala sijali. Leo wengi tunamtambua Allah wakati wa shida, fi shida wa fi raha la nubali, wakati wa raha wala hatujali. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ndio mtambue Allah subhanahu wa ta'ala, sio wakati huo wewe ndio unamkimbia Allah. Ukimjua wakati wa raha, wakati wa shida, Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua haraka iwezekanavyo. Wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak, elewa ya kutambua kwamba lile jambo ambalo wewe limeshakukosa haliwezi kukupata hata siku moja. Nakwambia yule alikuwa tumemfanya hivi ili apatwe. Siku moja naopakisa mwaka 2003 2004, kipindi kile kulikuwa kuna mijidali sana, jidali. Tukafanya jidali na shekhe mmoja maarufu, lakini yeye kumbe amefanya ushirikina mlango fulani ambao ni babun maarufu, watu wanaingilia sana mlango huo. Sasa yule anafanya jidali naye akaingia mlango mwingine akafanya angepitia huu angepata habari yake. Lile ambayo Allah amekuepusha nalo haliwezi kufika hata siku moja. Lam yusibak, lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ashakuepusha nalo haliwezi kupata hata siku moja. Wama asabaka lam yakun liyukhtiak, na lile ambalo Allah amefanya likupate haliwezi kukosa abadan. Ndivyo ilivyo, ndio taratibu na kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, siku zote nusra inakuja na subira. Ukitaka ufaulu jambo, kuwa na subira. Hakuna jambo la lele mama hivi hivi ukalipata.
Lazima uwe na subira ili uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe na subira. Na utakapokosa subira, ndugu yangu katika imani, elewa ya kwamba wewe utaupata moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na subira. Kila jambo ambalo lipo lazima uwe na subira juu ya jambo hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffa sabirun, walipa wenye subira ajrahum bighairi hisab, ujira wao malipo yao bila ya hisabu. Ujira wa subira hauna hisabu, kwamba subira hii malipo yake ni kadhaa, malipo yake hayana hesabu. Kwa hiyo kuwa na subira ndugu yangu katika imani. Lolote lile ambalo linakufika, elewa ya kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia, si ufundi wako, si ujanja wako, si mganga wako ambaye amekuambia kwamba wewe hilo litakukosa. La, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada, taka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alfaraja ma'a alkarab, siku zote faraja inakuja pamoja na shida na tabu. Tabu, unapokuwa na tabu, Allah subhanahu wa ta'ala anakufariji, anakupa mambo mazuri. Kuwa na subira. Wa anna ma'al usri yusra, siku zote kwenye uzito kuna wepesi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillah fi hududihi bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yake aliyokuwekea, katika njia zake, katika sheria yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu kwa Muislamu kufanya maasi ayanan, kufanya mambo ya mabaya hadharani, biduni khauf, bila kuogopa, ni aibu. Na ujiepushe Allah subhanahu wa ta'ala asikukute katika maasi, asikukute katika mambo ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Akukute katika mambo ya khairati, akukute katika mambo ambayo yeye anayataka, kwa sababu watasdiqul akhbar, na kweli uyakubali uyasadikishe yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi waja wake tusiingie katika moto wake. Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhiki kabisa kuwaona waja wake wanaingia kwenye ukafiri, haridhiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wewe Muislamu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, urudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kuyapata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Wifqan, uyafanye ambayo yatafikiana lima shar'a, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sheria yake. La bil ahwa'i wal bid'a, si kwa matamanio ya nafsi na mambo ya kuzuazua. Huwa nawaasa sana watu, ndugu zangu, nawaasa sana tusipende kukopi kisha tukapesti katika dini yetu. Tunakopi kwingine alafu tunapesti kwetu. Kila kitu unachokifanya katika sheria ni lazima ukilinganishe na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye bila hawa, kwa matamanio yako. Usifanye kwa kichwa mchungu ukafikiria tu ukaona kwamba hili akili yangu basi inaweza ikasema hiki kwani kuna ubaya, hili neno kuna ubaya gani? Ndio kwenye tatizo. Mpaka leo dini hii imeingizwa makando kando, makorokoro mengi kwa sababu ya watu kuhukumia akili.
Mazushi mengi yamezuliwa, matatizo mengi, khurafati zimeingia katika dini, ni kwa sababu watu kutumia akili, si kutumia sheria, ni kutumia akili na matamanio ya nafsi zao. Inafikia mpaka mtu anauliza, kwani fulani alikuwa hajui? Shekhe fulani hajui? Mbona katika vitabu? Hata hao walioandika katika vitabu, ima waliandika kwa sababu ya kulazimishwa na watawala, waliandika kwa sababu ya hawa za nafsi zao, na waliandika kwa mazoea yao. Ndio leo matatizo katika dini mengi, mazushi ni mengi. Utakapokuja kuyakataza unaonekana umekuja na dini mpya. Hao ndio wenye dini mpya, hao ndio wale waliosemwa hakuna dini mpya, dini ni ile ile, isipokuwa watu ndio wapya. Ndugu zangu katika imani, tuyafanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na tujiepushe na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, dini yetu imekamilika, haitaki ziada wala haitaki aina mapungufu. Tukisema kwamba watu waache uzushi, kwa hiyo mtu anaweza kukuuliza swali, unataka we mwenyewe nayo mbona ni bidaa? We mwenyewe mbona ni bidaa? Kwani ulikuwapo kipindi kile? Hii sio hoja. Haya ni maneno Waswahili wasema ya mkosaji. Tumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala fi umuri dinik, katika mambo ya dini wa dunia yako na katika mambo ya dunia. Muhifadhi Allah katika mambo ya dini yako na muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya dunia yako. Haujaambiwa kwamba wewe usifanye mambo ya kidunia ambayo ndani yake utapata wewe riziki yako ya halali. Hapana, uyafanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, lakini ujiepushe na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Kwa hiyo ukifanya hivyo, jazaan, Allah atakupa malipo makubwa ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandalia siku kesho akhira. Anna aljazaa min jinsi al-amal, siku zote malipo mtu analipwa kutokana na yale ambayo yeye ameyafanya. Uwezi ukalipwa ujira usiokuwa wako. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia matoko, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atakuruzuku wewe bila ya matarajio kwamba hapa mimi nimeweza kupataje riziki hii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kulinda mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiepushe na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu Kwa walimwengu.
أو امرأة.